Kumali kumali mwitu mwana kweli manyoko. Aya, sema, unasemaje? Unataka utajiri?
Ndio.
Masharti yake utaweza? Utaweza masharti yake?
Ndio.
Naomba unijazie ushuzi kwenye tunguli yangu. Sharti la kwanza,
Hapana, siwezi.
hilo uliwezi. Sharti la pili, basi nikugeuze bungo, aliliwi mpaka likatiwa kidole. Umekubali? Unaogopa nini wewe mwanamke una msambwanda? Hilo nalo uliwezi. Basi acha nisafiri niende baharini kakuchukulia hiyo pete. Tabidi pete niivute kutoka baharini. Umeelewa?
Ndio.
Kumuli kumuli mwetu mwana mkulu manyogo. Liacho nitie bwi. Haya. Safi sana. Haya, hii hapa nini?
Pete.
Hii hapa nini?
Pete.
Haya, shika, usiogope, si unataka utajiri? Haya, unajua masharti ya hiyo pete. Hiyo pete ni utajiri mkubwa tofauti na vile unavyofikiria. Watu watakutafuta kutaka jiro lako, watu watakutafuta wewe kutaka hilo zambwanda lako, watu watakutafuta kutaka uhai wako. Sasa usitie kidoleni, sawa? Hiyo unatakiwa uende ukaichimbie chini, kama unashusha mzigo vile. Chooni mnaendaga wawili, si peke yako? Basi unatakiwa hivyo hivyo, unachimba shimo, alafu tena unaushusha, unafukia hiyo pete, sawa sawa, na sadaka yangu mpaka pale utapokuja kufanikiwa.
Oh, vipi mwanangu?
Safi, niambie.
Gudi uonekani?
Nikaamua ngoja nijipenyeze penyeze sehemu mpaka udugu wangu anikute, nikaigiza hivyo vibia hivyo, usingekuja mimi ningezalilika.
Kabla usingedhalilika hapa, mimi naikaga bili hata 60,000 hapa na bia. Yaani ukinitaja tu hapa David fresh.
Nakuelewa udugu wangu namba mbamba hujalogwa wewe.
Oh, umenitafuta leo tangu asubuhi kote huko. Napewa taarifa zako tu vipi?
Simu yangu sina. Sina simu mimi bibi mimi.
Kwa umekupiga ngeta?
Si bora ningepigwa roba.
Eh.
Hivyo ningepigwa roba mimi ningeshika sehemu nyeti ya kutoa watoto na mimi ningeondoka na mtu.
Nakujua.
Hii wewe unanichukuliaje?
Nakujua.
Mimi sijalegea. Bwana mimi nimeenda club. Kwenda club kisimu nimelewa, si unajua ndugu wako kisimu ngeke mbwa chini. Kuja kukiokota mama maiki chini. Unajua visosonu vyetu.
Kweli.
Basi nikaokota maiki zangu, okota vitu gani, nimeenda zangu wapi? Kurudi nyumbani.
Kwenda kwa fundi ananiambia shilingi 10,000, nikatulia zangu. 10,000 cha nini? Sindano zangu kwa heshima bani nipate cha mkwangile mimi anipe hela nyingi.
Silo swala dogo sana kwangu. Kesho nitakupa iPhone 7. Nazo nyingi kwa sababu unajua mimi ndo dalali. Dalali Davitunya. Kitongoji chote kitanijua mimi ni nani.
We.
Ndio nakwambia hivyo. Wewe piskali
Mbona umetaka kunifanya mpaka bia haitaki kuingia haraka? Kwame kwame mwenzio.
Yangu wewe mwanangu.
Watu na wadogo wao mjini. Nakukubali. Yaani mimi nakukubali hapo. Nikazani sijui nataka kuongea nini. Nakuletea mtoto mbichi. Mtoto yani kama kutumika katumika mara mbili au mara moja.
Masiara bwana.
Sasa kumbe
ndo kisa simu hiyo hiyo.
Yaani wewe ndo unakuwa watatu.
Nataka kuniambia Christmas mbili mjini ana?
Unaambiwa hata Idi mbili yani.
Acha masiara.
Wewe haya. Mimi siongei mengi.
Basi sawa basi hilo limeisha. La simu wewe kesho asubuhi tu.
Bwana wewe usinidanganye, mimi sio nalala nyumbani leo juu kama nataka na meza mlenda.
Mimi ndo dalali Davitunya, kitongoji chote hichi wananijua mimi nani. Mimi siwezi nikakuletea umbambamba. Mimi sina mambo meusi.
Nakuelewa ndugu wangu.